بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Tukiendelea na darsa hizi al-majalis al-ashara min durusi ashri dhil-hijjati al-ula wa Eid al-Adha wa ayyam at-tashriq wal-udhiya. Tuko katika majlis ya as-sadis, na hii tayari as-sadis as-sabi, majlis ya saba ambayo itaelezea amma mashru'iyyati al-udhiya, kuhusu kunako kuwekewa sheria ya kuchinja. Akatoa mukaddima, sitosoma, akatoa na utangulizi hapo. Amma baad, kama kawaida, kisha akasema fa inna min al-ibadati al-jalila, hakika katika ibada tukufu, allati yataakadu fi'luha, ambayo inaogotezwa kuifanya kwake, fi akhir yaumin, katika siku ile ya mwisho, min ayami ashri dhilhijjati alula, katika makumi ya mfungo tatu ya mwanzo. Wa huwa yaumu Eid al-Adha, nayo ni ile siku ya Eid al-Adha, wa yaumu an-nahr, na siku ya kuchinja. Nayo ni ibada gani? At-taqarrubu ila Allah, ni kujikurubisha kwa Allah, bidhabhi al-adahi, kwa kuchinja vichinjwa. Idh al-udhiyatu min a'zami sha'airi al-islam, kwa sababu hakika ya vichinjwa au kuchinja ni katika alama kubwa za Uislamu. Alama kubwa za nini? Uislamu. Wa hiya an-nusuku al-'am, nayo ni ibada yenye kuenea, fi jamii al-amsar, katika miji yote ya ulimwengu. Wanusuku, asema wanusuku, lakini sasa itakuwa wanusuku. Asema wanusuku almaqrunu bisalati, na hii ni ibada ya kuchinja yenye kufungamana na swala. Wa hiya min millati Ibrahim alayhi salam, nayo ni katika mila ya Nabiullah Ibrahim alayhi salam, alladhi umirna biittiba'i millatihi, ambayo tumeamrishwa kufuata mila yake. Wa hiya mashru'atun, nayo ni yenye kuikiwa sheria sunna hiyo, bisunnati nabawiyati almustafidati, kwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam almustafida, sunna hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zimekuja kwa wingi, almustafida ambazo zimekuja kwa wingi. Wa bilqawli, na kauli yake Mtume amesema, wal fi'li anhu sallallahu alaihi wasallam, na kutenda yeye kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake amezungumza kuhimiza watu wachinje, kadhalika yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya hivyo. Faqad dhaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amechinja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa dhaha almuslimuna ma'ahu, na wamechinja Waislamu pamoja na yeye. Bal wa dhaha sallallahu alaihi wasallam hatta fi safar, bali amechinja Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka safarini. Wa a'ta ashabahu, na akawapa masahaba zake radhiyallahu anhum ghanaman, yani mbuzi au kondoo wote ingia, liyudhahu biha, ili wawachinje hao mbuzi hao. Walam yati anhu sallallahu alaihi wasallam, wala haijawahi kuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu taraka al-udhiyata qattu, kwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuacha kuchinja kamwe, qattu, hajawahi kufanya hivyo. Fala yanbaghi liqadirin alaiha, haitakikani yule mwenye uwezo juu ya hiyo kuchinja, tarkuha, kuacha kwake. Waqad sahha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na imesihi imethubutu kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam qal linnas, alisema kuambia watu fi khutbati Eid al-Adha, katika ile khutba ya Eid al-Adha, mualliman, hali ya kuwa ni mwenye kuwafundisha kuwafahamisha, Wa muraghiban, na mwenye kuwaraghibisha, yani kuwapendezesha. Inna awwala ma nabda'u bihi, hakika jambo la mwanzo ambalo tunaanza nalo leo, siku ya leo, fi yaumina hadha, katika siku yetu ya leo hii, an nusalli, kwanza tutasali, thumma narji, kisha tutarejea majumbani kwetu, thumma, kisha akasema fanahar, kisha tutachinja. Umefahamu? Kwa kwanza watu wanasali, kisha wanarejea, kisha wanachinja. Au asema ndio hiyo sahihi. Naam. Faman fa'ala dhalik, yeyote atakayefanya hivyo, faqad asaba sunnatana, hakika mtu huyo atakuwa amepatia mwenendo wetu, sunna zetu. Au inna awwala ma nabda'u bihi fi yawmina hadha, hakika jambo la mwanzo ambalo tunaanza nalo katika siku yetu hii, an nusalli, tunaswali kwanza sisi, thumma narji, kisha tutarejea. Hapa imeandika fanahara, fanhara. Naam, imeandikwa hivyo kwenu fanahara, hata isomeke, sisomeke vipi? Fanahara, kwa sababu nahara ndio kitendo chake fi'il madhi, basi ikiwa fanahara sawa, itakuwa hii Mtume sallam amechinja. Au fanhara, na sisi ikiwa fanhara itakuwa ni sisi, basi itakuwa manake walichinja, lakini Allahu alam, takiwa kuangalia usahihi wake. Wa fanhara, basi Mtume sallam akachinja huyo mchinjwa au hicho kichinjwa, kisha akasema faman fa'ala dhalika, yote atakayefanya hivyo, faqad asaba sunnatana, basi amepatia mwenendo wetu. Wasaha an Thauban, na imesihi kutoka kwa Thauban radhiyallahu anhu, Allah muiradhi, annahu qala, kwa hakika yeye amesema, dhabaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alichinja Mtume sallallahu alaihi wasallam dhahiyatahu, kichinjwa chake. Thumma qala, kisha akasema, ya Thauban, ewe Thauban, aslih lahma hadhihi, yani weka vizuri nyama hii, yani iweke vizuri hii nyama, yani tengeneze vizuri. Falam azal ut'imuhu, sikuacha kuwa au ni mwenye kuendelea na ila nyama hiyo, minha, kutokana katika hivyo vichinjwa, hata qadima almadina, mpaka nikafika Madina. Kwa ikawa nala katika hivyo vichinjwa ambavyo vilichinjwa. Wasaha an Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu, na imesihi kutoka kwa Uqba ibn Amir Allah mwiradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam a'tahu ghanaman, alimpa yeye mbuzi, maana ingawa mbuzi au kondoo, yaksimuha ala sahabatihi dhahaya, ili awagawanye mbuzi hao kwa jamaa zake vile vichinjwa vilivyochinjwa. Wa aktharu ahli alilmi min as-sahabati, na wingi katika wanachuoni katika masahaba Allah ya radhi, watabi'in na matabi'in rahmatullahi ta'ala alayhi, faman ba'dahum min alfuqaha'i, na wale waliokuja baada yao katika wanachuoni wa fiqhi, ala anna al-udhiyata, kwa hakika ya udhiya, vile vichinjwa vinavyochinjwa, sunnatun muakkadatun, sunna yenye kukokotezwa, la wajibata, wala sio wajibu, sio lazima. Wastudilla ala kauniha sunnatan muakkadatan, na imetolewa dalili juu ya kuwa ni sunna yenye kukokotezwa, la wajiba, takuwa sio wajib, bi umuri iddatin, kwa mambo mingi, minha, miongoni mwa hayo, awala, na mwanzo, ma saha an Ummi Salamata, ni yale yaliyothibiti kutoka kwa Ummu Salama radhiyallahu anha, Allah miradhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, idha dakhalat al-ashru, pindi litakapoingia kumi la mwanzo la mfungo tatu, wa arada ahadukum an yudhhiya, na akataka mmoja wenu kuchinja, fala yamassa min sha'rihi wa basharihi shay'an, asikate Au asiguse mmoja wenu nywele zake wala ngozi yake chochote. Wa wajhu alistidlal min hadha alhadith, na njia au namna ya kutolea dalili hadithi hii kuwa sio lazima, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika mtume sallallahu alaihi wasallam allaka al-udhiyata, ameifungamanisha ile kuchinja biiradati al-mudahi, kwa matashi na matakwa ya yule mwenye kuchinja. Walwajibu, na jambo la wajibu la lazima, la yuallaqu ala al-iradati, halifungamanishwi na matashi. Umeeleka? Ilikuwa ni lazima Mtume sallallahu alaihi wasallam asingesema man arada au wa arada. Thania, jambo la pili, bil athari alwaridati ani sahabati radhiyallahu anhu, ni kutokana na zile athari zilizokuja kutoka kwa masahaba Allah wa iradi, fi tarki al-udhiyati, kwa kuacha kuchinja, ma'al yasari, pamoja na wepesi, wal qudrati, na uwezo. Walikuwa na uwezo na wepesi lakini hawakuchinja. Watarkuhum, na kuacha kwao, yadullu ala adami wujubiha, hii inajulisha ule kutokuwa wajibu kwake, manake sio wajibu hilo jambo, hapana wajibu wa kufanya hilo jambo. Haithu thabata an Hudhaifata, namna pindi ilipothibiti kutoka kwa Hudhaifa ibn Asid radhiyallahu anhu annahu qala, kwa hakika amesema, raaitu Aba Bakr wa Umar, nilimuona Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhuma, wama yudhahiyani, na haikuwa hawachinji wawili hawa, makhafata, hali ya kuchelea, an yustanna bihima, maana yake ay yuqtada bihima, kuchelea kufuatwa kwao wawili hawa. Wathabata, na imethibiti, an Abi Mas'ud al-Ansari radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Mas'ud al-Ansari Allah miradhi, annahu qala, kwa hakika amesema, laqad hamamtu, kwa hakika nimeazimia, an adaa al-udhiyata, kuacha kuchinja, wa inni, na hakika yangu mimi, la min aisarikum biha, ni katika wale ambao wenye uwezo zaidi kwenu nyinyi, lakini nataka niache kuchinja. Kwa sababu gani? Makhafata an yuhsaba annaha hatmun wajibun, kwa kuchelea kuhofia, an yuhsaba, kudhaniwa, annaha, kwa hivyo kuchinja, udhiya hatmun wajibun, maana moja, maana ni jambo la wajibu moja kwa moja, kukata moja kwa moja. Waqala al-Imam al-Bukhari rahimahullah fi sahihi, na amesema al-Imam Bukhari katika sahihi yake, fi babi sunnati al-udhiyati, huu ni mlango wa usunna wa kuchinja, jazima, kwa kukata moja kwa moja. Qala Ibn Umar radhiyallahu anhu, amesema Ibn Umar Allah miradhi, hiya sunnatun wa ma'rufun, hiyo kuchinja ni sunna, wa ma'ruf, na ni wema, ni jambo jema. Wa qala al-faqih Ibn Hazm, na amesema Ibn Hazm al-Dhahiri rahimahullah, amesema al-Imam Ibn Hazm Allah amrehemu, katika mmoja katika wanachuoni wa madhhabi ya Dhahiria, anasema la yasihu, haijasihi, an ahadin min as-sahabati, kutoka kwa yoyote katika masahaba, anna al-udhiyata wajibatu, kwa udhiya ni wajibu, ni jambo la lazima. Waman dhaha wa huwa yakhsha al-faqra wal-haja, na yote mwenye kuchinja na hali ya kuwa ni mwenye kuogopea ufakiri na ana haja yeye, falyubshir, basi awe na bishara njema, bimaw'idillahi alhasan lahu, bimaw'idi, anaandika bimaw'idi, kwa ile bishara njema na ahadi nzuri, alhasan lahu, ile ahadi nzuri ambayo ameahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Maw'id, ikija maw'id maana yake ni ahadi nzuri mtu aliyoahidiwa, lakini hapa maana yake ni ahadi nzuri aliyoahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Haithu yukhlifuhu alayhi fi dunya bilbadal, haithu, namna ambayo yukhlifuhu alayhi, atampa yeye jambo jingine, fi dunya, katika dunia, bilbadal, badali, wa fil akhirati biljazai wathawabi alkathir, na akhira atampa yeye malipo na thawabu nyingi.
Faqad qala subhanahu, kwa hakika amesema Allah alikuwa ametukuka, ha antum haula, lo nyinyi hawa, tudauna litunfiqu fi sabilillah, munaitwa kutoa mali zenu katika njia ya Allah. Faminkum man yabkhal, wako miongoni mwenu nyinyi wenye kufanya ubakhili. Wa man yabkhal, na yeyote mwenye kufanya ubakhili, fa innama yabkhalu an nafsihi, hakika mtu huyo anafanya ubakhili juu ya nafsi yake, kuidhulumu. Waqala al-Hafidh Ibn Abd al-Barr al-Maliki rahimahullah, na amesema al-Hafidh Ibn Abd al-Barr, mmoja katika wanachuoni wa Malikia al-Andalusi, walam yati anhu sallallahu alayhi wasallam, wala haijawahi kuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu taraka al-udhiyata, kwa hakika yeye aliacha kuchinja, wanadaba ilaiha, na akafanya jambo hilo ni sunna. Fala yanbaghi limusirin tarkuha, haitakikani kwa yule mwenye uwezo kuacha kwake hivyo kuchinja. Kwa hiyo mtu akiwa na uwezo ni sunna kuchinja, haitakikani jambo hilo kuliacha. Wathabata an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na imethibiti kutoka kwa Abu Hurairah Allah mwenye annahu qala, kwa hakika yeye amesema, man wajada sa'atan, yeyote mwenye kupata ukunjufu, manake uwezo, falam yudahi, na wala hakuchinja, fala yaqrabanna musallana, basi mtu huyo asikaribie musala wetu. Kwa bora zaidi mtu kuchinja kwa yule mwenye uwezo, na mwenye ufakiri hana uwezo basi asijikalifishe. Watustahabu al-udhiyatu fi safar aidan, kadhalika inapendekezwa kuchinja katika safari vile vile, inda akthari al-fuqaha, kwa wanachuoni wengi, lima taqaddama fi hadithi Thauban, kwa yale ambayo yaliyotangulia katika hadithi ya Thauban radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika mtume sallallahu alayhi wasallam dhaha fi safar, alichinja katika safari, wa akhadha yaakul min lahmiha, akawa anakula katika nyama yake, hatta wasala ila al-Madina, mpaka akafika Madina. Kwa ina maana ni sunna pia safarini mtu kuchinja kwa yule ambaye ana uwezo kufanya hivyo. Hadha, kwa haya, wa asalullah an yaj'alana mafatiha lilkhair, tunamwomba Allah tujalie tuwe katika funguo za khairi, maghaliqa lisharri, tuwe kadhalika ni wenye kufunga shari, yani ni wenye kufuli za kufunga shari. Wa an yuhsina lana alkhitam wal khatima, na tujalie mwisho mwema. Wayatajawaza an taksirina, na Allah tusamehe upungufu wetu. Wayukrimana biridhahu wal janna, na Allah tukirimu sisi radhi zake na pepo. Innahu barrun rahim, hakika Allah yeye ni mwema na ni mwenye kurehemu. Allahu a'lam bi ahkamihi wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.